Malaika wa Simba, inakuwaje mzee wangu?
Aisee, niko poa.
Umeshinda lakini bado manunguniko kibao.
Ni kwetu tumeshinda goli moja. Tumeshinda nyumbani goli moja, maana yake ni kwetu ni hasara. Unaposhinda goli moja nyumbani unategemea ugenini itakuwaje?
Itakuwa sio mchezo.
Na ndio maana nimesema kwamba tumeshinda, lakini bado ushindi wetu ni ushindi mwembamba sana ambao hatukutarajia kwamba Simba Sports Club tutaweza kushinda ushindi mwembamba kama huu.
Nataka kusema kwamba hujaridhika na ushindi huu.
Akiuhalisia niseme tu kweli kwamba kwa namna ya hatua ya mtoano na mipira ya Kiafrika inafahamika, kila timu inaringa nyumbani. Uwanja nyumbani ni uwanja wa kuweza kutumia vizuri kwa sababu kila kitu ni chako. Kwa hiyo ni kweli Simba leo tumecheza mpira lakini tumetoka na ushindi mdogo sana, mwembamba sana. Goli moja, wahenga walisema kwamba mtoto mmoja sio mtoto. Akijikwaa tu akifa ndo basi hauna mtoto mwingine. Yes.
Goli moja.
No.
Lakini licha ya goli moja, licha ya kushinda Ahoua, lakini wengi wamekuwa kimbedha. Hivi shida nini mnakuwa mnambedha bedha leo tena? Wakati kawapeni ushindi.
Akiuhalisia Charles Ahoua, mimi kila siku nazungumza na nikizungumza watu najua komenti za watu zinakuwa ni mbaya sana. Ila mimi malaika wa Simba nawaambia ukweli. Charles Ahoua ana utoto mwingi, Charles Ahoua ana ubinafsi mwingi, Charles Ahoua ni mchoyo sana. Kwa sababu leo tulitakiwa tutoke na goli hizo mbili. Na hiyo ni goli ambazo kwamba sio za bahati mbaya. Sawa, amefunga goli la kwanza ile Charles Ahoua. Lakini dakika za majeruhi bado dakika moja mpira uishe. Tayari kwamba Ngariba Mpanzu amewakusanya, ametoa pasi ambayo ni pass finishing, imemfikia yeye Charles Ahoua. Ahoua amempiga chenga kipa, tayari ule mpira kwake ulishakuwa ni mkubwa. Charles Ahoua alipaswa amwachie Ateba, Ateba afunge ile goli. Lakini mwisho siku amelazimisha. Na wakati huo nawakumbusha, wakati huo huyo Charles Ahoua ameomba sababu kwamba yeye hana damage. Sisi mwadhuria kwa hiyo kiuhalisia kabisa Charles Ahoua aache utoto, Charles Ahoua anatunyima Simba Sports Club kupata ushindi mnono.
Uelewa? Hiyo inaonyesha kwamba kuna katikati hapo kuna maeneo yaliweza kutokea ya kusema kwamba Jean Charles Ahoua mechi zake sio mechi hizi kubwa za kupewa yeye, na maana mechi zake hizi ni ndogo ndogo. Ndio hichi kinachotokea leo.
Ana ndio maana nasema kweli kwamba sio kwamba mechi zake ni ndogo ndogo, hapana. Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, ila ana madhaifu katika mpira, yani madhaifu yake ni makubwa. Ni bora mchezaji awe na madhaifu mengine, lakini sio madhaifu ambayo unapata nafasi mwenzako anaomba nafasi hapa umpe afunge, wewe unashindwa kumpa kufunga.
Aliona.
Maana yake tunasema ubinafsi uliokisiri. Maana yake nini?
Labda aliona goli. Aliona goli.
Ameona goli, je, amefunga?
Bahati mbaya.
Hakuna bahati mbaya katika mchezo wa mpira kama ule. Bahati mbaya tunaona kwamba ameteleza ni sawa, lakini umeshampiga chenga kipa, goli liko peke yako. Wapo pale, huku yuko Ateba, kule yupo Mpanzu. Kwa nini basi asingefanya chaguo basi? Sawa. Basi ampe Ateba hapa malizie, ampe Mpanzu kule malizie. Kwa nini wao wanampa pasi, yeye atoe pasi? Maana yake tukienda na mwendo kama huu, tunaweza kujikuta kwamba sisi kila siku tutakuwa ni watu wa kulia dakika mwishoni. Kwa sababu hao wadogo hao Stellenbosch tumewaona mchezo wao, wamecheza mchezo mzuri sana. Sawa, na mwisho wa siku wameweza kumuini Simba Sports Club asipate magoli mengi. Hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Tupo nyumbani Simba, hiyo ni timu ndogo sana, lakini sasa imeweza kucheza mchezo kumfanya Simba asipate goli nyingi na amewini.
Swala la kusema uchoyo uchoyo limekuwa kila la mchezaji wa Simba. Ametoka nani, ametoka Ateba, akaja Mpanzu, sasa tena Ahoua.
Asili ya uchoyo katika timu ya Simba, yupo Kibu Denis, yupo Charles Ahoua na yupo na Ateba. Na ndio maana baada ya kupiga makelele sana Ateba anaanza benchi, Mukwala anafanyaje? Anaanza. Sawa. Maana yake nini? Kwamba wakati mwingine yule kocha naye pia ana madhaifu yake, ni binadamu. Sawa. Naye pia ni binadamu, ana madhaifu yake. Na ndio maana Yes Fadlu ni mzuri, lakini pia ana madhaifu yake. Kwa sababu haya makosa ya ubinafsi kila siku unazidi kujirudia. Alafu kwa wachezaji wale wale. Wale wale. Alafu katika mechi muhimu na wakati muhimu, unajua kuna wakati mwingine hatupaswi, sawa, hatupaswi kuwa binafsi katika maeneo muhimu kama yale. Wakati huo taifa, unajua hii mechi ilikuwa inaangaliwa Afrika Mashariki na Kati. Nchi zote zilipiga magoti kuomba Simba Sports Club kwamba tuinuke na matokeo makubwa, tushinde magoli mengi, maana yake nini? Ili tuweze kuingia fainali. Sasa leo hii tumeshinda goli moja dakika ya 95, bado kama sekunde kadhaa mpira uishe, tunapata clear chance. Sisi tuko na goli tu, tunaenda kufanya utoto.
Na ndio maana tulisema mimi kwamba kila siku Malaika anasema hadithi ya kufanya utoto katika hii mechi, hasa michuano hii, na ndio maana mwisho wa siku tutakuja sisi tunaishia katika hatua kama hizo hizo.
Utoto unaofanyika sasa hivi.
Utoto ubinafsi. Mimi naona kusema ubinafsi wa Charles Ahoua mwisho wa siku ifike pahala basi Ahoua iwe basi. Yaani ifike pahala Charles Ahoua aseme basi, hasinganganie sana. Shida Ahoua anapenda sana ufalme.
Anapenda
Shida Charles Ahoua anapenda sana ufalme, kwamba yeye hawe mfalme katika klabu ya Simba. Yaani kila mechi kiisha yeye hawe ndo mwamba.
chake.
Hiyo ndio kitu ambayo huyo dogo kinamkosti.
Kila mtu anapenda kwa hivyo.
Sasa wenzetu wanafika mbali, wenzetu wanafika mbali, tukiwaangalia wenzetu wanafika mbali kwamba katika hatua kama hizi hawaangalii kwamba ni nani, kwamba mimi nifunge, hawaangalii hiyo sawa, wanaangalia tu kwamba wao kwamba klabu zao ziweze kupata matokeo mazuri, lakini pia ili waweze kuvuka hatua kwenda hatua fainali na pia kuchukua kombe. Lakini ukiwa na wachezaji ambao watajiangalia wao baada ya kuangalia klabu, ni lazima hiyo timu itafeli.
Unajiona wajiangalia sana wao.
Si mwadhuri? Kwa hiyo wachezaji sisi wale wa mbele ni mmoja tu ambaye kwamba sitaki kumzungumzia sana, ambaye ni Ngariba Mpanzu. Mpanzu huo binafsi sana hana, na ndio maana pasi nyingi ndio anatoa afu wao wanafanyaje? Wanaharibu. Sawa. Kwa hiyo maana kwamba nawazungumzia wachezaji watatu wale, ubinafsi umekuwa ni mkubwa, ufalme wanataka sana wao wafalme. Sasa kwa nini maana ufalme wao? Kwa nini ufalme sio Simba?
Mbona nani?
Nishasema wa kwanza ni Charles Ahoua, anapenda ufalme sana. Lakini wa pili Kibu Denis anapenda ufalme na pia. Lakini wa tatu ni Ateba. Sasa hivi Ateba baada ya kumsema sema Fadlu kaanza kumweka benchi. Si mwanzo. Kwa hiyo mechi ya leo ni mechi ambayo kwamba Simba tulikuwa kila sababu ya kuibuka na goli mbili au goli tatu. Na ni tumeziona, lakini mwisho siku tumeshindwa kuzitumia hizo nafasi. Sasa mchezo ujao tarehe 27 sio mbali, tunaenda ugenini. Kule ugenini bwana, ugenini ugenini tu. Sawa.
Kwa utoto wa leo mliofanya kama ulivyosema, inakuonyesha taswira gani katika mechi ya marudiano?
Na maana nimesema kwamba kwa utoto huu ambao tumefanya leo, mimi nasema utoto, Malaika Simba, yani kwamba you never know, vyovyote utakavyonichukulia. Ila niseme tu kwamba kwa utoto huu ambao tumefanya leo tarehe 20 leo, kwa utoto huu tukienda kule tukifanya utoto huu hatumo.
Unaondolewa kabisa.
Wallahi tunakwambia hawa jamaa namna wanavyocheza mpira wao, namna wanavyocheza wanatumia akili nyingi kuliko nguvu. Si mwadhulia? Na ndio maana unaona kwamba 90% ngoma katikati umuoni, maana yake ni viungo vyao ni wazuri, wanaweza sana kuwafanya viungo wetu wawe wapole. Sawa. Kwa hiyo kama tunapata nafasi tunashindwa kutumia nafasi, maana yake tukienda nyumbani kwao tusipoweza kubadilika haya tusibadilika hapa, mimi nakwambia kwamba tunatoka South Africa tunarudi tunalia.
Ushaona hilo.
Yaani tusipobadilika Simba Sports Club, Fadlu asipoweza kuwabadilisha au asipobadilisha Charles Ahoua, wallahi tena tusipoangalia tunatoka South Africa tunakuja hapa tunalia.
Unajua kwa furaha watu.
Si mwadhulia? Lakini sio ndoto yetu. Ndoto yetu ni nini? Ni kufika fainali na kuchukua kombe. Lakini kwa haya ambayo yanaendelea, ifike pahala kwamba Fadlu awakemee. Yani Fadlu anapaswa yule Charles Ahoua amkemee sana. Kwa sababu hii mechi mimi naumia sana, naumia sana. Kwa nini ameng'ang'ania kupiga yeye afu na kati alishaumia?
Kiwango alijiona na kiwango.
Iwe isiwe, iwe isiwe, Simba tunahitaji kufuzu kwenda fainali. Sawa. Tujikumbushe mwaka 93. Tunajikumbusha mwaka 93. Sawa. Sasa kama tunajikumbusha, ni lazima tujikumbushe katika ufasaha mzuri. Ni lazima Simba tuingie fainali. Lakini fainali hatuwezi kuingia kwa staili hii. Kama wachezaji wanapata nafasi, wanashindwa kutumia nafasi, mnategemea nini? Wenzetu National Ahly wanaonekana bora kila msimu, ni kwa sababu sio wana mpira mzuri sana, hapana. Wanajua nini wafanye wakati wakipata nafasi. Si mwadhulia?
Kuelewa.
Tumeangalia mechi ya Al Ahly na zidi ya Al Hilal. Al Hilal amecheza mpira mwingi, ameshambulia sana, amepata nafasi yeye ameshindwa kuzitumia, lakini National Ahly kapata nafasi moja na goli. Sasa ule ndo mpira ambao unatakiwa katika stage hii. Ukifikia stage ya robo finali na nusu finali, ni mchezo ambao mnacheza, mnataka timu ishinde.
Malaika, kwa kumalizia malizia, una nini cha kusema?
Cha kumalizia tu kwamba naye pia Fadlu kidogo ana shida kidogo.
Shida hadi Fadlu.
Shida ya Fadlu yatana shida kidogo. Na tukisema atajirekebisha, tusiposema hawezi kujirekebisha. Fadlu ni mzito sana kufanya sabu. Yaani Fadlu anawishi na kikosi kile ambacho kilichoanza. Sawa, anakiona hicho kikosi ndio kitakuwa sahihi mpaka dakika ya 90.
Kikosi bora.
Si umeelewa? Sasa hakuna kocha kama duniani ambaye anaweza kuifikisha timu yake au klabu yake katika bustani ya Eden. Si umeelewa? Kwa hiyo Fadlu lazima afike pala, asiwe mzito kwa sababu wadogo leo walishaonyesha kwamba Mukwala leo kule mbele tayari wale wadogo mabeki wao wana nguvu. Wameweza kumwini Mukwala, kila cross inayoingia Mukwala hawezi kuiwini, wanawini wao. Maana yake nini? Alipaswa kabisa kwamba sasa amtoe Mukwala muingize Ateba dakika 60 tu. Dakika 60 tu amtoe Mukwala amuingize Ateba, Ateba aende akawamiliki kule. Baada ya akishamiliki itapatikana nafasi zingine. Unajua kila mchezo usicheze kama mchezo uliopita. Mchezo uliopita na mchezo tofauti. Tumecheza na Almasi na mchezo tofauti. Mchezo ulikuwa ni mgumu zaidi kuliko mchezo wa Almasi kwa sababu jamaa wanajua nini namna kuweza kuzuia na pia kushambulia kwa wakati.